Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Baba, ni katika jina la Yesu nasimama mbele zako katika madhabahu haya kwa ajili ya kufukiza uvumba. Naomba unitumie kama chombo tu, lakini mtendaji wa kazi awe wewe peke yako, nisionekane mimi, bali wewe uonekane katika yote. Kwa utukufu wa jina lako naomba kwa imani. Amen.
Amen.
Amen. Walio na Biblia tufungue Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ile ya 5, tunaanza mstari wake wa kwanza hadi 13. Narudia, Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza nasoma hadi 13. Natamani tu unitege sikio na hisia zako zimwelekee Mwenyezi Mungu. Lakini pia ninasoma, wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie aliye karibu yako, Yesu nifungue. Sijasikia. Mwambie, nataka kila kinywa kitamke. Mwambie aliye karibu yako, Yesu nifungue. Hapa tunasikia taarifa ya mtu ambaye alikuwa amepagaliwa na mapepo wachafu.
Pepo hizi zilimfanya mtu huyu kuwa mkali kupita kiasi, kiasi kwamba hakuna mtu yeyote aliweza kumfunga. Alifungwa kwa mapingu akayavunja, alifungwa kwa minyororo akakata. Na mahali ambapo alikuwa anakaa alikuwa anaziba njia, yaani hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupita mahali pale. Makao yake usiku na mchana ilikuwa kushinda makaburini na kulala kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini alipokutana na Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, alipomuona kwa mbali, Biblia inasema kwamba aliteremka kwa Yesu, akamsihi, akapiga magoti, akamwambia, ewe Yesu mwana wa Daudi, usitutese kabla ya wakati wetu. Akapiga magoti akamsujudia. Yesu akamuita, wewe, akamuuliza jina lako wewe unaitwa nani? Akasema jina langu naitwa Legioni. Legioni ni lugha ya Kirumi ambayo inatafsiriwa jeshi. Yaani wale mapepo ambao walikuwa ndani yake walikuwa na kiwango cha watu 2000. Katika imani la Roma ni Katoliki, kuna kundi ambalo linaitwa Legio. Wale ni majeshi. Amen. Kwa hiyo yale mapepo yalijiita wao ni legioni, yani ni jeshi kubwa ambalo liko ndani yake. Ndio maana alikuwa mkali, ndio maana alikuwa na nguvu kiasi kwamba hakuna mtu ambaye angekuwa na uwezo wa kuweza kumshika, kumfunga kwa pingu aidha kwa kamba, kwa sababu ndani yake kulikuwa jeshi kubwa la mapepo ambalo lilimfanya yeye mwenyewe hata kufika hatua ya kujikatakata kwa mawe, anajiumiza kabisa. Mapepo yakipanda, alikuwa mkali kupita kiasi. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akamkemea kwamba wewe pepo, mtoke mtu huyo. Ni mara ya kwanza katika Biblia na ni ya mwisho Yesu kuhojiana na mapepo. Amen. Kwa sababu pepo zilimsihi Yesu, usitutowe, lakini uturuhusu tuingie katika lile kundi la nguruwe. Na ile kundi la nguruwe lilikuwa na wachungaji ambao walikuwa wakilisha zile nguruwe pale. Yesu akakubali ya kwamba waingieni wale nguruwe. Kwani mapepo waliona ya kwamba wakienda mahali pengine tofauti na kuingia katika lile zizi la nguruwe wataendelea kuteseka. Mapepo yanapopata nafasi katika mwili wako yanaona yako katika starehe nzuri. Kwa hiyo kinyume na mwili wa mwanadamu mapepo yanateseka. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kila siku unaambiwa ni neema unapokuwa mzima, kwa sababu kuna mapepo yanakosa nafasi, kuna mapepo yanakosa makao ya kukaa, lakini yanatafuta hifadhi katika mwili wako ili uendelee kukutesa. Lakini Yesu akakubali ombi la mapepo, akasema waingieni wale nguruwe. Wakaingia katika lile zizi la nguruwe. Biblia inasema kwamba lile genge lote likashuka hadi baharini na wakafa. Wale wachungaji wakakimbia, wakaipeleka taarifa mjini. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakashangaa kuona mtu ambaye alikuwa anashindikana kwa jinsi alivyokuwa amepagaliwa na mapepo na nguvu alizokuwa nazo, amefunguliwa kwa amri ya Yesu. Sema amen. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba siku ya leo, kama uishivyo Mungu, kama aishivyo Yesu, na kwa imani lako, nitaomba ya kwamba kila kinachokufunga kupitia neno la Yesu upate kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Unaweza ukafikiri uko mzima, lakini umefungwa. Unaweza ukafikiri uko huru, lakini kuna mapepo yanakufunga. Mapepo yanakufunga katika njia moja aidha nyingine.
Mapepo yanaweza kukufunga kuwa mwizi. Mapepo yanaweza kukufunga kuwa na tamaa isiyokuwa na kiasi. Mapepo yanaweza kukufunga kuwa na jeuri. Mapepo yanaweza kukufunga kukosa adabu. Mapepo yanaweza kukufunga kuwa mwizi. Mapepo yanaweza kukufunga kuwa mchawi. Mapepo yanaweza kukufunga katika kila njia. Usijione uko huru. Kila dhambi unayoitenda nyuma yake kuna pepo. Kila nyuma ya dhambi kuna pepo. Huwezi kutenda dhambi kama hakuna pepo inakushawishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila nyuma ya dhambi kuna pepo. Na usipofunguliwa utakaa katika mapingu. Lakini Yesu anahitaji kufungue siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hali zote ambazo unakwenda kuzipitia, katika njia zote ambazo unakwenda kuzipitia, Yesu anahitaji akufungue leo. Tusimame. Nahitaji upeleke mawazo yako kwa Mungu. Tunaimba wokovu namba 88. Mponyi apitaye wote amefika hapa, awaponyeshe watu moyo, Yesu wa upendo. Jina, jina linalopita yote, juu na chini, pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Jina, jina li. Waanze kumwambia Yesu kile kinachofunga maisha yako. Ninaamini ya kwamba kuna pepo ambalo limekufunga lakini haujitambui. Walio na macho ya kiroho ndo wanaona uko katika mapingu. Lazima leo ufunguliwe. Jina jema, Yesu wa upendo, awasamehe watu dhambi wakizitubia, awapokea kwa neema waipate afya. Jina, mwite Yesu, jina lipitalo majina yote, juu na chini. Yesu ni jina kuu ambalo lina uweza, ambalo lina mamlaka ya kufungua pingu zote ambazo zimefunga maisha yako. Yesu akufungue. Tukiwa na masikitiko, Yesu afariji, akitukaribia sana, woga waondoka. Jina linalopita yote, juu na chini, pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Jina mwite Yesu. Yawezekana wewe ni mwanafunzi, unapokuwa shuleni unajikuta akili zinakupotea. Hayo yote ni mapepo. Mwalike Yesu akufungue. Yawezekana wewe ni mjamzito, mtoto hajakaa vizuri katika tumbo lako. Naamuru katika jina la Yesu upate kufunguliwa. Yesu ashuka akufungue siku ya leo. Lazima utoke katika mapingu ambayo shetani na mapepo wamekufunga ili uwe huru kupitia damu ya Yesu Kristo. Jina jema, Yesu wa upendo. Watoto walipenda sana jina lake Yesu, liwalindalo na mabaya wakijaribiwa. Jina linalopita pita yote na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Shetani aogopa sana jina lake Yesu, katika vita juu ya dhambi la tutia nguvu jina. Yawezekana umefungwa kwa magonjwa, magonjwa mengine hayaonekani kwenye vipimo, magonjwa mengine yamejifanya kuwa sugu katika mwili wako, lakini kwa Yesu hakuna magonjwa sugu. Naomba leo upate kufunguliwa. Yesu wa upendo, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Mbinguni tena kwa furaha tutamwona Yesu, tutasahau shida zote, tutamshukuru jina. Kuota ndoto mbaya katika njozi zako, kuona mambo mengine yasiyofaa, njoo karibia mbele tuombe kwa pamoja. Mponye yuko hapa apitaye wote, ili aweze kukugusa. Njoo kwa Yesu ili upate kufunguliwa. Kila kisichoenda katika maisha yako, ni muda wako wa kujisogeza kwenye madhabahu matakatifu. Magonjwa yote ambayo yanakusumbua, njoo ukaribie tupate kukuombea ili Mungu apate kukufungua. Kila kinachokufunga kuanzia sasa kiweze kufunguliwa. Yesu wa upendo, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Jina linalo juu na chini. Haleluya, haleluya, jina kubwa Yesu. Thank you Jesus. Jesus. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Jina Mahali hapa muda huu sana dakika kama hizi, ninakata connection zote za nguvu za giza ambazo zinasababisha magonjwa, ambazo zinasababisha matatizo, ambazo zinasababisha maumivu, ambazo zinasababisha watu kupoteza fahamu, kuota ndoto mbaya, kula uchafu katika ndoto na njozi. Ninakemea hayo mamlaka katika jina la Yesu. Ninaamuru, nina disconnect nguvu zote za giza katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu aliye hai. Baba, ponya watu wako. Baba, waguse. Baba, wafungue. Baba, watakase. Baba, wakomboe, waweke huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, Sandra Bakata. Aisa, Isa, Aisa, Isa, Aisa, Ita, Aisa, Oh Yesu, wafungue wana wako, wafungue wote wanaofungwa katika jina la Yesu. Nina disconnect hewa zote mbaya, ninazifunga balaa, nuksa na mikosi, ninaharibu, ninang'oa, ninateketeza kwa jina la Yesu. Baba, tenda miujiza, waone wote wanaoanguka magotini mbele za uso wako Baba, kama ulivyofungua yule Mgerasi ambaye alikuwa amefungwa katika mapingu, wote wanaofungwa ninatangaza kufunguliwa kwao, uwaponye, uwatakase, uwaweke huru katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu aliye hai. Kwako hakuna magonjwa sugu. Ninapinga aina zote za magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya tumbo kuuma, magonjwa ya kila aina. Kwa jina la Yesu ninakemea, ninavunja, ninaharibu, ninavunja, ninatakasa, ninaharibu, ninakemea, ninakanyaga, ninaharibu, ninavunja, nafukuza kwa jina la Yesu. Yesu, onekana, onekana kwa uwezo wote, onekana kwa nguvu zote, onekana kwa utukufu wote. Wote wanaofungwa wakafunguliwe na wewe. Fungua Yesu, fungua Bwana, fungua kila kikamba, takasa wana wako, teketeza yote wasioyapenda, uwepo wako ukaonekana, nguvu zako zikatende kazi. Yesu onekana. Asante Baba yetu, nina matumaini ya kwamba wewe ni Mungu wa kuita na kuitika, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haujawahi kushindwa na hutoshindwa kamwe. Baba, katika jina la Yesu ninasimama nikiwa na neno lako midomoni. Baba, timiza mapenzi yako siku ya leo. Fungua wote ambao wamefungwa, wafungue, waweke huru kupitia damu yako, watakase, waonekanie, waguse, waweke huru kupitia damu yako. Asante Baba, nina matumaini ya kwamba wamekuja kwa imani na wapate muujiza kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba kwa imani, amen.
Amen. Amen.
Na hilo ndilo neno.